Na habari, katika video hii nimekusogezea tutorial fupi ambayo itakuelekeza ni namna gani unaweza ukaremove background hasa watu wenye nywele kama hivi. Kwa hiyo kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata njia rahisi ya kuremove background kwa mtu mwenye nywele kama hivi au kuselect nywele kama hivi. Kwa kuanza, nitaanza kwa kuja kwenye channel, then nitachagua layer yoyote ambayo mimi nitaipenda, lakini mara nyingi chagua yenye weusi kidogo. Kwa nitakuja nitachagua hii ya blue, alafu nitaiadd hapa. Nikishaiadd nitakuja kwenye panel ya image, then nitakuja kwenye adjustment, alafu nitakuja kwenye level. Hakikisha inakuwa nyeusi kabisa. Kwa hiyo nita scroll hii hivi, nita scroll hapa, yani hii picha iwe nyeusi ila weupe kule nyuma ubaki hivi. Sehemu kama hizi ambazo zitabaki na weupe weupe utakuja utaselect baadaye. Then utaminya okay. Ukishaminya okay, unaweza ukaminya control alafu ukagusa na hii picha, au ukaminya haka paka button chini hapa. Ukikaminya itaselect. Sasa hapa itaselect pote. Ili unselect sehemu nyingine utakuja kwenye select alafu utagusa neno inverse. Ukishagusa neno inverse, hii utaweza kudelete. Sasa humu kwenye picha hii kuna selection zimefanyika. Kwa maana hiyo nitakuja kwenye hii selection alafu nitaminya hii add ili nizitoe. Kwa hiyo nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitazitoa hizi ambazo zilikuwepo ndani ya sura humu. Haya, baada ya hapo nitakuja kwenye layer alafu nitakuja ku add layer mask. Nikisha add layer mask, lakini bado huku nyuma kutaonekana kuna ukungu kama unauona vizuri, ngoja ni zoom. Unauona huu, ina maana hapa bado hujaselect vizuri. Basi nitakuja kwenye ile layer mask, nita double click ile layer mask. Nikisha double click ile layer mask itafungua. Alafu nita refine hair. Nikisha refine hair nitatulia kidogo mpaka i refine. Ikisha refine nitashuka chini kidogo. Hapa iko chini, nitaka nishuke chini alafu niguse hii decontaminate color. Nikishaigusa then itaondoa ule ukungu ukungu kule nyuma. Mwisho wa siku nitagusa okay, then utakuwa umefanya selection yako. Kwa hiyo hapa hata ukibadilisha rangi inaonekana vizuri. Kwa hiyo ukiweka nyeupe, ukiweka rangi kama una poster yako ni nyekundu, ina maana kule nyuma ule ukungu ukungu utakuwa umetoka. Asante na usisahau kusubscribe hapo kwa video nzuri zinazokuja baadaye.